Oh. Nisikilize mdogo wangu Juma.
Oh, vipi babu, mbona kama hivyo mwanangu? Mimi siitwi Juma bwana, mimi naitwa Musa.
Baridi. Sikiliza Musa. Nahitaji mkoba wangu.
Oh, vipi mbona kama hivyo? Mimi sio Juma bwana, mimi naitwa Musa bwana.
Baridi. Sikiliza Musa. Nahitaji mkoba wangu. Umenielewa? Nahitaji mkoba wangu. Ndani kuna kitu cha thamani sana. Nakupa masaa 16 bila ya mkoba. Hicho kichwa ni mali yangu. Umenielewa mdogo wangu? Masaa mangapi nimekupa? Ongea, masaa mangapi nimekupa?
16.
Nahitaji nini?
Mkoba.
Yakipita hayo naondoka na kichwa. Alafu imari hapa si umeikinda? Imari ndugu wangu mimi naondoka nayo, alafu napotea nayo.
Ah, wapi?
Oya tula babu. Oya. Naondoka na shingo hiyo mdogo wangu afu kimya. Oya sikiliza, hapa kama mkinda Buguruni, sichekelei maovu mdogo wangu. Oya we. Nakukili.
Action. Oa vipi mwanangu, mbona kinyonge?
Fresh mwanangu. Vipi mazingira umekuja nayo?
Mazingira hamna soja. Mazingira penyewe si bado sijapitia kule kwenda kuchukua mzigo.
Oh mwanangu, mimi nakuchukulia mwana, kumbe mwana Hamisi mwanangu. Wewe utakujaje maskani bila mazingira mwanangu? Unayumba mwanangu.
Leo sijaja maskani kwa ajili ya kuvuta soja. Leo kuja maskani kukuelekeza vipi. Shughuli yenyewe jioni ujue.
Oh mwanangu, kwenye shughuli mwanangu wewe nenda mwenyewe mwanangu. Kwenye shughuli mimi sitokuja. Oh, na vipengele na duga mwanangu vya uhakika mwanangu.
Vipengele gani tena?
Oh mwanangu, mimi si nilikuwa mtaa kati hapo mwanangu, nikakwala sabufa mwanangu. Napita kona ya pili mwanangu, nakutana na duga mwanangu. Kaanza kuniletea usalamavi. Kaanza kuniletea usalamavi mwanangu. Kantingisha, kantingisha, kantingisha mwanangu, sabufa kasepa nalo. Oh, licha ya hiyo tu mwanangu, si unamjua blaza yangu.
Da, nampata.
Blaza yangu mwanangu kaja na begi mwanangu maskani mwanangu. Kuja na begi mwanangu, kile kibegi mimi nikapita nacho. Kupita nacho mwanangu, kile kibegi sijui hata nimekiweka wapi mwanangu. Kumbe kile kibegi mwanangu cha duga. Oh, duga mwanangu leo si ananisomea namba pale. Ndio mdogo wangu unacho kibegi mwanangu, mdogo wangu hivi na hivi mwanangu. Sasa mwanangu kaniambia ananipa masaa 16. Hayo masaa nisipompelekea kibegi mwanangu, shingo yangu halali yake.
Sasa Duga, si tunamshindwa Duga tu wawili? Au ndio umeamua kunikataa?
Mimi sikukatai mwanangu. Sema nini mwanangu, ule duga wewe mwenyewe si unamuona mwanangu.
Baridi mwanangu sema. Mimi wakuchukulia mwana mwanangu, kumbe mwana Hamisi. Umeamua kunikataa au sio? Kuelekeza tuondoke kwenye shughuli jioni, unaambia sasa una vipengele na Duga au sio? Shakuelekeza sisi tuko watu wawili.
Oh,
Duga anatushindwa.
Oya jikatae mwanangu, jikatae.
Yaani sura yako ilipokuwa nakuona baridi. Fresh.
Hivi umeamua kunizalisha mbele ya mtoto mdogo kiasi kile? Naongea na wewe nakuuliza. Umeamua kunizalisha mbele ya mtoto mdogo kiasi kile? Naongea na wewe. Umeamua kunizalisha kiasi kile?
Naomba unisikilize mpenzi.
Nikusikilize nini mimi? Au utaongea nini mpaka nikusikilize mimi wewe?
Ndio maana umeniita hapa tuje tuongee. Kifupi ni kwamba yule binti mimi sina mahusiano nayo yoyote. Ni rafiki yangu, aliniomba nimpe pesa. Nikamwahidi ndani ya siku hizo mbili aje nyumbani achukue.
Siwezi kukuelewa. Na unajua kama amekuja nyumbani kunirushia mawe, kunisemea maneno machafu na kunijazia watu kibao.
Sasa hilo ndio ambalo hata mimi linanishangaza kama amefanya hivyo, kwa sababu mimi sina mahusiano naye. Labda kosa langu kumwambia anipe siku hizo alafu apite nyumbani achukue. Sasa alivyopita pale nyumbani kuja kuchukua, amenikuta mimi na wewe, ndipo akafanya kile kitu. Sasa mpaka saizi hata mwenye kichwani nashindwa kuelewa kwa nini alifanya vile.
Wewe shirika la msaada. Hivi yule binti unamjua kwanza?
No.
Yule binti ni KIDEMU NOMA. Mtaa mzima wanamjua. Na si KIDEMU NOMA tu. Mimi yule mke wa kaka yangu ni wifi yangu.
Mtu kaka yako?
Ndiyo mke wa kaka yangu.
Kaka yako anaitwa nani?
Anaitwa Duga.
Natoka na dadangu afu natoka na demu wangu KIDEMU NOMA. Kwa hiyo ina maana wewe unajifanya Messi au sio? Afu sio wengine ni Kagere au sio? Yaani wewe namba 10, namba 10 bora, namba 10 ya ushindi mwanangu au sio? Afu sisi hapa kina Kagere au sio?
Bwana, so masuala kwanza, masuala kaka yako yanakujaje? Tuongee mimi na wewe.
Yanakujaje?
Swala kaka yako linakujaje?
Unafikiri litaisha kirahisi rahisi? Si unavyofikiria wewe kama litaisha litatizo. Na nadhani kakangu mwenyewe humjui.
Usinitishe kuhusu kaka yako. Na kama simjui.
Endapo akiyasikia haya mambo utajuta.
Sasa nisamehe leo nimeshindwa kuja shoga yangu kwa sababu si unajua tena mambo ni mengi hapa mjini. Nisamehe ila kesho nitajitahidi nitakuja. Haya, hamna shida shoga yangu, tutaendelea kuwasiliana. Haya. Haya.
Oh sister, mimi ndo kijiweni hapo.
Mdogo wangu, hivi una akili kweli?
Kwa nini sister?
Mbona ueleweki?
Mimi mbona najielewa?
Wewe ni wa kike ni wa kiume?
Ya kiume.
Mbona umesuka nywele?
Sasa si ubisho sister.
Wewe sio ubisho mdogo wangu, huo ni upotofu wa maadili. Sawa? Maana matatizo yote yamekuwa ni ya kwako. Kusuka wewe, kulewa wewe, kuiba wewe, bangi wewe, ugomvi kila siku wewe, kugombana na wanaume wenzio barabarani kwa ajili ya wanawake wewe. Matatizo kibao nimeyachoka mdogo wangu. Ehe. Wewe huoni kwamba unapotea mdogo wangu?
Sister, kama jambo lenyewe ndio hilo. Mimi natoka.
Mdogo wangu.
Ehe, afadhali leo nimeona live. Kila siku nilikuwa naambiwa dada yako kwenye majumba, dada yako katika miti, sasa leo nimeona live. Oya wewe, hivi mdogo wangu wewe utabadilika lini? Angalia haya mambo si ya kutiana aibu haya. Tunatiana aibu kabisa. Oya mwanangu, sikiliza nikwambie kitu mwanangu. Mimi mwenyewe mwanangu namba tena namba 6.
Oe! Oa we. Mimi 26 26 shikage maovu. Oa, nisikize nikwambie kitu kimoja. Oa, mimi ni mtu mmoja mtu mbadi, alafu mimi ni kinoma noma kinoma noma. Si unaelewa?
Israeli mwenyewe anachukua kodi kwangu. Huyo Israeli mwenyewe kwangu anasubiri. Oh, mimi na roho mbaya mwanangu. Alafu natisha.
Sikiliza mwanangu nikwambie. Mimi mwenyewe mwanangu oi oi baridi sana. Kama unaweza mwanangu poa tu.
Oh, tulia. Oh, tulia. Oh, oh.
Dada.
Oh, tulia. Oh, tulia.
Sawa.
Oh, mimi natisha, mimi mtu mmoja mbaya sana. Kwenye hii dunia mimi ni mtu mmoja mbaya sana. Umeelewa? Israeli mwenyewe anasubiri, Israeli mwenyewe nampa kodi mimi. Israeli nampa kodi mimi.
Kodi namba.
Sasa wewe utafurahi na.
Ah, dada, wewe dada.
Vipi mamto?
Safi. Kwema mpenzi.
Fresh, ehe. Wapi tena huko?
Acha tu ndugu yangu. Hapa nilipo nimevurugwa. Umemwona shemeji yako?
Wa shemeji na siku ya pili sasa sijaonana naye.
Hapa nimevurugwa. Ana siku mbili ameondoka nyumbani hajarudi. Hapa ndipo ndo namtafuta hivi.
Kwani umejaribu kwenda kumwangalia maskani kwake pale kwenye mianzi?
Nimepita hayupo.
Hilo tatizo hilo. Sasa sikia mamtu, wewe usijali. Wewe mtafute kwa engo yako na mimi nitamtafuta kwa engo yangu. Nitapokutana naye mimi nitamuelekeza kwa wewe unamtafuta.
Sawa, nitashukuru sana kama utampata. Naomba majibu yawe mazuri basi.
Usijali kuhusu hilo.
Asante.
Ah. Kwa hiyo baadaye utakuja magetoni?
Nitakuja.
Basi poa, limeisha.
Haya, nakutegemea rafiki yangu.
Wewe vipi?
Fresh.
Yaani fresh, unaitikia tu fresh au sio? Umejisikiaje baada ya kunipeleka kwa Duga kanikataa?
Hivyo una kichaa wewe? Na iko kibagalashia chako kashe ubwabwa. Kwa hiyo uko unategemea mimi kabisa na akili zangu hizi timamu. Nikutanishe nyinyi wewe na mwenzako Duga kwamba eti mimi nitakuwa upande wako wewe. Ha! Wewe anapenda maisha yangu kuliko hela za vijola na za mchezo. Mimi siwezi kwa upande wako hata mara moja. Ha! Na kile kisu ukikiona na unishukuru sana we kaka, maana ungekutofolewa tofolewa tumbo tumbo lako hapa.
Acha yote, acha. Nigee ten zangu tatu. Yaani tembo wale, shuka la Kimasai, nigee mitatu yote inaondoka.
Ah! Haki ya Mungu. Japokuwa sijaenda shule, lakini kwa haya mambo unaoniambia wewe Shehu Ubwabwa, kwa taarifa yako, ulipokuwa unanibidua kama samaki, ulipokuwa unapenda zako mbuzi kagoma kwenda, hiyo ya ngapi hiyo? Kifo cha mende. Na unavopenda kuweka wenzako mistari ya ajabu ajabu, alafu eti leo hii nipe zile 10 10 zangu tatu na lile tembo tembo. Wewe una kichaa kumbe. Alafu tuheshimiane na kwamba tusiingiane kwenye 18 zangu. Tena unikome. Wewe jiheshimu na kibagarashia chako.
We. Yaani nikiongea usipandishe sauti kama hivyo.
Nasema au nikuitie Duga?
Unatoa 10 10 tatu utoi. Kimbia mapema.